Kwema, nakuona mbio mbio wapi?
Ah, nilikuwa naelekea hivi lakini naona wewe uko hai vipi?
Ah, tashindaje kwa wewe haya ndugu yangu na hili jasho na joto hili.
Anaendeleaje?
Ah, mgonjwa kwa kweli. Hali yake bado. Yaani bado. Yaani hafadhali ya jana. Umeona? Yaani sasa hivi ndo hakuna anachoweza chochote.
Mmejaribu tiba asilia?
Tiba asilia wapi ndugu yangu? Bado. Yaani shida, yaani tatizo liko pale pale. Umeona? Tumehangaika kumpeleka huku, kumpeleka huku, kumhamisha huku, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Na madaktari wenyewe wamesema hakuna anachoweza chochote. Ugonjwa wowote hamna kinachoonekana.
Jaribuni mitishamba.
Sasa mitishamba.
Eh. Ah, mimi na mtaalamu wangu ambaye huwa ananisaidia kwenye mambo yangu mengi sana.
Ndio, ndio.
Ni mzuri sana.
Mm.
Yaani kwa maradhi madogo madogo kama hayo, mimi naamini kwa kiasi kidogo sana hata shilingi 500 hadi 1000.
Ndio.
Yaani ambacho mimi nitawasaidia ni nauli ya kuwapeleka, ila andaa 500.
Ndio. Mm. Kwa mganga
Ndo maana yake.
Bagamoyo.
Eh,
Tu, shemeji yangu. Sio kwamba anacheka ni mazuri, lakini hivi tangia mimi nimekaa na wewe au tumeishi wote, ushawahi kuona mimi najishirikisha mambo ya uganga uganga?
sio mbaya.
Mm.
Sawa. Na hauendi kwa dhumuni la kumzuru mtu. Tunaenda kumtibia.
Sikia shemeji yangu, tusivunjenje heshima, sawa? Kwa nini usinishauri basi mchukue bro, mpeleke wapi? Kawe kwa Mamposa. Unaniambia mambo ya kwa mganga na mimi wapi na wapi shemeji yangu?
Toka umeanza kuzunguka kumtibia, umetumia kiasi gani?
Hela ni nyingi, tumetupa hela nyingi kiukweli, lakini sio kuniambia mambo ya mganga. Mambo ya mganga na mimi ndugu yangu wapi na wapi shemeji yangu wewe?
Sawa, nisikilize shemeji.
Eh, ndio.
Kama kweli unaamini nachokizungumza, kwa shilingi 500 nauli nitatoa mimi.
Ndio. Sasa shemeji yangu sikia.
Naomba unitafute.
Hauna kitu kingine cha kunishauri?
Vipo vingi vya kukushauri ila nimeanza na hicho kimoja.
Ehe. Basi sikia. Ukiwa na kitu tofauti na hichi cha kunishauri, nipigie simu, nitumie message, tutashirikishana, lakini sio kwa ujinga unaonifanyia huo.
Aya, sawa shemeji.
Ah, siku njema.
Sawa sawa.
Hakuna kitu chochote kinachoendelea.
Una maana gani?
Akili yangu hapa imesimama, yani sielewi.
Mm.
Kila sehemu ambayo nakwenda kuomba msaada, hakuna jambo lolote linaendelea. Mpaka sasa hivi mtaani sasa watu wakiniona hivi wananikimbia.
Mm.
Wanaona wameshanipa na jina mzee wa vibomu huyo.
Da. Sasa kwa maisha sasa hivi shemeji yangu yamekuwa mabovu sana. Nikategemea hata leo mguu umetoka ndani humu utarudi hata na matunda matunda ya mgonjwa, na umerudi kama ulivyo.
Shemeji, matunda sio issue. Yaani mawazo yangu yako kwa huyu dogo.
Ndio.
Asubuhi, mchana, jioni sina raha kwa sababu yake yeye. Pesa nilizokuwa nazo zote zimeshakwisha. Wakati mwingine sasa mpaka saizi naanza kufikiria nafanyaje. Watu niliokuwa nawategemea wote, nimebaki na sehemu moja tu ambayo sasa ndio imekuwa ndio sehemu ya kupashika. Ni hapa ambapo tupo. Ni kuuza ili mradi tu dogo apone, basi hakuna jambo lingine tena.
Kwa hiyo umefikia kuuza nyumba.
Sasa nafanyaje shemeji? Sina msaada na hapa ndio sehemu ambayo ni sehemu yetu.
Yaani umeuza ofisi za mzee wenu. Mashamba umeuza tena bila kumshirikisha yeyote. Haya, leo tena nyumba. Ile nyumba kubwa ya Chanika si umeiuza tena juzi juzi. Haya, hela zimeonekana.
Ina maana wewe shemeji, hela hujui zimeenda wapi?
Zimeenda wapi? Wewe umeuza ile nyumba kwa bei gani? Afu hospitali umeleta shilingi ngapi ya mgonjwa?
Sasa naona kama kumbe ulikuwa unanifuatilia kwamba ninachokifanya au nafanyaje.
Ah ah. Lazima nifuatilie, lazima nifuatilie. Mimi si ndo nipo karibu na mgonjwa. Si ndo nipo karibu na mgonjwa.
Pesa zote nimekwambia zimekwisha. Na mahitaji yote ulikuwa unayaona. Sijui umeshanielewa? Na hakuna sehemu nyingine ambapo sasa hivi shemeji tunaweza tukapata pesa. Watu wote tayari tumeshawaomba mpaka imefikia sasa hivi wananikimbia. Zaidi ya hapa tulipo.
Kwa hiyo umefikia kuuza nyumba. Si ndio? Haya, baada ya kuuza nyumba afu maisha yanakuwaje?
Shemeji, mbona kama unaleta marudio?
Maisha baada ya hapo yanakuwaje?
Kwa hiyo wewe unapenda hii hali ambayo unamuona nayo dogo.
Ah, sipendi, angekupa kama kubadilika.
Si ndio maana yake? Ndio maana yake, kwa sababu kama mimi nafanya maamuzi kama mwanafamili, wewe unaweka pingamizi. Unaweka pingamizi kama nani? Labda nikuulize.
Kama mke wake, mke wake.
Wewe ni mtu wa kupita. Hii ni familia yangu mimi na ni damu yangu.
Sawa, ni mke wa kupita, sawa ni mtu wa kupita.
Kwa hiyo unaingiliaje sasa?
Lakini maisha ya huyu yanakuwaje? Bado mgonjwa. Wewe vitu vingapi mmeuza vya mzee wenu? Kuna mabadiliko yoyote?
Kwa hiyo wewe unamuona, unaona raha akiwa hivi.
Ah ah.
Nikuulize, unaona raha akiwa hivi?
Sioni raha.
Tunahangaika ni kwa sababu yake yeye. Okay, ofisi nimeuza ni kwa ajili yake. Mashamba yameuzwa kwa ajili yake. Ile nyumba kubwa.
Hela hazionekani, unachokiuza hela zionekani.
Hela wewe shemeji, hela hazionekani, hazionekani vipi? Ina maana huyu anatibiwa na nini? Anatibiwa na nini huyu shemeji?
Mambo ya
Alafu sikiliza nikwambie, masuala ya family wewe hupaswi kuingilia hata kidogo. Kwa sababu wewe hapa hujachangia kitu chochote kile hapa.
Sawa, sijachangia na Lazima ni mimi.
Sasa kwa nini unaingilia masuala haya? Mimi ninapotaka kufanya maamuzi yangu kama kaka mkubwa wa family, wewe unatakiwa ukae kimya na ushone mdomo wako.
Wewe umemshirikisha nani? Kwa jambo hili umemshirikisha nani?
Ah, unataka nikushirikishe wewe? Wewe ni nani kwenye familia hii? Wewe nani? Au kuna jambo lako unalitafuta? Nikwambie kitu kimoja shemeji. Huyu ni mdogo wangu mimi. Na kama una jambo lako unataka kulifanya, hapo umefeli.
Sasa sikia shemeji yangu.
Nimeshakwambia.
Nimekusikiza mazungumzo yako yote. Nimejitafakari. Hivi wewe ndio unayehusika na huyo eh?
Hivi uko timamu wewe?
Tusio tulikuwa tunazunguka kumbe ni wewe. Sasa na wasiwasi ni wewe.
Nakuuliza uko timamu?
Nipo timamu ndio ni wewe. Ni wewe.
Yaani light usingekuwa mke wa mdogo wangu, yaani nilikuwa na kunasa kibao wewe ungesimulia.
Ungeninasa tungena sana, tungena sana.
Wallahi nakwambia ungesimulia wewe.
Tungena sana.
Tena shemeji, naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Umeshanielewa? Kama una majambo yako ya ajabu ajabu, usijifanye kabiti mlokole, kumbe ndani yako una majambo yako ya ajabu. Nani asiyejua familia yenu nyewe washenzi tu?
Umefikia huko sio?
Ah, wewe ulikofikia, ulifikia kuzuri.
Umefikia huko?
Wewe ulikofikia ni kuzuri.
Umefikia huko?
Unaniambia mimi nahusika na swala la mdogo wangu kwa hivi? Si upumbavu huo?
Umefikia huko?
Huo ni upumbavu.
Tunavunjiana heshima sio?
Sikiliza, ni mara 100 kuliko upumbavu unaokuja kuongea hapa. Mimi nasumbua kichwa na naumia mimi kwenye nafsi yangu naumia kwa ajili ya mdogo wangu. Alafu wewe leo hii unakuja shemeji, nitakupiga makofi.
Unaumia au wewe ndio upo nyuma ya hiki kitu? Wewe ndio upo nyuma.
Tena naomba tuheshimiane, nitakupiga makofi sasa hivi.
Ni nipige. Nipige. Wewe si ndo bondia, nipige.
Sawa, wewe jifanye kichwa maji. Mimi ndo kichwa maji. Mimi naumiza kichwa na uchungu sana mdogo wangu.
Nipo hapa, hakuna chochote cha kuuzwa, nipo hapa. Kama sipo sawa, lakini nipo hapa, hakuna chochote kinachouzwa.
Sawa, wewe si mwanafamilia.
Eh.
Endelea. Kama wewe ni mwanafamilia na wewe si ndo kaka mkubwa, ndio tutajua hapa kinauzika au huyu anapona. Na kama una jambo lako, kama una jambo lako, wallahi nakwambia hapa, kwa taarifa yako hapa huyu dogo anapona na chochote hakuna kinachoendelea.
Jambo unalo wewe, jambo unalo wewe.
Mjinga mkubwa wewe.
Mjinga wewe.
Unatuletea masuala yako ya kipumbavu. Mimi unaniona mimi kama afu shemeji, naomba tuheshimiane wewe mpumbavu.
Nenda huko, nenda huko. Nini?
Umeshaelewa? Naomba tuheshimiane. Usinione mimi kama usinione kama mtoto mdogo.
Sulikuwa naenda, naomba uende. Sulikuwa naenda. Sulikuwa basi yameisha, nenda.
Nimekukalia kimya ni kwa sababu ya heshima ya dogo.
Nenda.
Umeshanielewa?
Siongei, nimemaliza.
Usiniletee masuala yako ya kipumbavu wewe. Hanisi wa kike wewe.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Hauko sawa kabisa yani.
Ni kweli Abduli. Yaani unajua dogo ananichanganya sana. Yaani kila nikiamka hadi wakati mwingine kazi nashindwa kufanya kabisa. Maana kila tukienda hospitali mara wanatupeleka hospitali, labda tuonane sijui na daktari bingwa huyu tu. Yaani imekuwa ni tough fulani. Yaani lakini hali ya dogo bado kila kunavyoitwa leo imesimama vile vile. Pesa nyingi nimeshatupa. Ni hela nyingi Abduli. Wewe mwenyewe nafikiri unafahamu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja blaza. Nilizungumza na shemeji. Sawa. Nimempa ushauri. Mjaribu mitishamba, akakataa kata kata.
Sasa wewe unamjua yule ni masuala ya dini sana. Asingeweza kukubali.
Sometimes pia mkiendekeza dini mnafeli. Naomba tujaribu kwa mtaalamu.
Sasa mimi hakuna hata mtaalamu hata huyu ambaye ninamfahamu mimi.
Yupo anaitwa Konki. Huyo ni Konki kweli.
Unamfahamu wewe?
Yupo Bagamoyo. Anakutibia kabisa tatizo lako lile dogo, anapona kabisa fresh kwa shilingi 500.
Hebu tuko serious unajua eh. Sasa unapoingiza utani unakuwa unaendelea kunivuruga. 500 unazungumzia 500 kama 500?
100 ya kwanza, 100 ya pili, 100 ya tatu, 100 ya nne, ya tano. Anapona fresh kabisa. Huyo Konki Bagamoyo.
Abduli, unajua mimi ndio ninayeumia eh. Na ni kila siku nikimuona dogo yuko katika hali kama ile, mimi ni kama damu yangu. Hakika kichwa changu kinavurugika. Yaani kinavurugika, unajua kuvurugika?
Blaza, mmezunguka hospitali ngapi?
Ni nyingi.
Mmetumia shilingi ngapi?
Ni pesa nyingi sana Abduli.
Mimi nakwambia hivi, twende kwa Mr. Konki kwa gharama yake ya shilingi 500. Yule jamaa, yule dogo asipopona, fanya chochote unachokiweza.
Abduli, uko serious?
Na hapa asipopona kwa shilingi 500, hata kama hauna, Mimi nitafanya kila kitu.
Mimi nafikiri ila sio shida. Ila swala tu dogo akae katika hali yake ya kawaida. Basi yani ndio hicho tu, kila siku namuomba Mungu basi. Maana alikuwa mzima, alikuwa unafahamu alikuwa yuko vizuri kabisa.
Mimi sinamjua. Au unaniambia kwamba labda mimi sinamjua?
Ese.
Usiwaze. Jiandae. Mimi naenda kujiandaa na wewe jiandae.
Tunaenda leo.
Yaani hata ukitaka sasa hivi.
Basi jua likipoa poa hivi tufanye nani?
Yaani wewe ukisema jua likipoa poa naona kama unamchelewesha ndugu yako kupona.
Basi sawa. Mimi nafikiri hiyo nafikiri halina shaka tena hilo.
Haina shida. Haina haja ya kusubiri.
Yaani Abduli naumia unajua.
Wifi yangu karibu.
Asante. Vipi hali ya mgonjwa?
Safi, akina Neema anaendeleaje?
Hawajambo, Mungu atamsaidia atapona.
Ndio hivyo tunamwomba Mungu kwa kweli. Kwa hali
Atapona, Mungu yupo.
mpaka unasema Mungu, yaani mpaka unafikia kama unamkufuru Mungu.
Amna, usimkufuru Mungu, ni mapito tu madogo, utapona.
Kwa sababu ni muda mrefu sana unajua anahangaika huyu.
Utapona wifi yangu. Nimemletea matunda hapa. Pole pole baba, pole. Mungu atakusaidia, atapona.
Yaani sijui hata kama machungwa yenyewe ataweza kula. Tangia asubuhi ndo vijiko vingapi? Vitatu tu, tena vya kulazimisha.
Baba jitahidi basi ule.
Sasa
Salama karibu.
Salama shemu. Karibu.
asante, naendeleaje?
Hivyo hivyo tu. Hamna mabadiliko.
Vipi?
Na mimi nashangaa.
Si mgonjwa?
Ndio hapo na mimi nashangaa ame mgonjwa anakula.
Mgonjwa jitahidi, jitahidi basi ule.
Matatizo. Panua panua basi.
Tumfanye hivi mdomo. Zuia meza.
Ndio hivyo kwa shida, yaani kwa shida sana.
Pole sana wifi yangu. Atapona tu, Mungu yupo.
Anazidi kuisha tu kila siku. Anazidi kuisha. Sijui hatima yake ni nini, mimi sijui kwa kweli.
Mungu atakusaidia, atapona.
Si unaona hata haviendi.
Sasa hapo tunamfanyaje ili ameze?
Ndio hivyo hivyo, yaani vinavyoenda vichache, vingine vinatoka. Unaona?
Wifi, pole. Ngoja mimi nikachakalike huko. Nitafute kingine chochote.
Jamani wifi yangu asante.
Aya wifi.
Aya, asante. Tuzidi kuombeana.
Aya wifi, usikate tamaa, Mungu yupo.
Aya. Salimia kina Ibra huko.
Aya, hamna shida wifi.
Aya, wifi yangu. Eti. Jitahidi basi kidogo. Jitahidi basi. Ule hata hili jamani umalize. Jitahidi basi kidogo jamani. Meza basi.
Utamtia nguvu, atapona.
Kwa kweli mimi sidhani kwa hali yake mpaka amefikia hivi.
Atapona tu, wala usikate tamaa.
Kwa hali yake unajua alipofikia wifi so hali nzuri.
Hamna, anakaa sawa, kuwa tu na imani.
Sio hali nzuri.
We kuwa na imani atapona.
Labda kwa imani kwa kweli, lakini
Wa brother. Wa brother.
Huyo anakaa sawa tu, wala usiwe na shida, yaani mkazanie tu Mungu.
Wa bro. Da. Yaani nilikuwa nimeshapanga naye kwa nilikuwa ni huyo ni chali yangu sana. Nilikuwa nipanga naye mambo mengi sana yani. Yaani nilikuwa nipanga naye ni mambo mengi tumefanya nayo mengi sana kwa tumepanga tunarudi mambo Marekani. Da.
kwa kweli tuzidishe tu maombi, labda atabadilika, lakini kwa hapa alipofikia.
Atapona. Atapona, wala usikate tamaa wifi yangu. Nyie sali sana, Mungu atawasaidia, atapona. Tuzidishe tu maombi.
Amina wifi, amina. Mungu atasaidia, naamini siku moja atanyanyuka.
Atanyanyuka.
Wa brother. Wa bro.
Aongei, anaumwa.
Wa brother.
Yaani hakuna anachoweza chochote, hakuna anachojua.
Wa brother. Brother, unanisikia bro? Wa brother. Wife uko pembeni hapa. Amka sasa tumtazame basi.
Eti mume wangu, mume wangu, yaani shemu, hakuna chochote anachojua,
Da.
hakuna chochote wifi,
Atapona, Mungu yupo.
Hivi hata chakula anakula kweli?
kwa shida sana, kwa shida.
Da. Mungu amsaidie.
Karibuni, karibuni.
Salama. Kwema.
Kwema.
Wema.
Basi umemwona?
Kwani kuna nini?
Subiri shemeji. Subiri.
Kuna tatizo lolote nini brother?
Hamna tatizo. Ila tu subiri.
Wewe. Tulia, tulia. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo mchawi mkubwa wewe.
Shem vipi?
Subiri. Huyu kama mtu, huyu kama mtu.
Ambacho kimekuleta hapa ni nini?
Mimi nimekuja kumuona mgonjwa.
Mpumbavu anakuhusu huyo? Anakuhusu?
Ni jirani.
Una ujirani, sikiliza nikwambie.
Huyu
Kila siku anakuja hapa.
Habari zako nishazipata. Wewe ni mchawi, unakaa unaturoga, shida yako ni nini lakini kwetu?
Shemeji, shemeji, basi taratibu, kuna mgonjwa, kuna mgonjwa.
Tulia shemeji nikwambie. Ngoja nikwambie shemeji.
Subiri
ni jirani hana
Huyu
subiri.
shida yote.
Chuga, hebu tulia, tulia nikwambie.
Subirieni. Subirieni.
Huyu Mata ni mchawi, kamroga dogo kwa sababu ya ardhi.
Hamna, utakuwa umekosea brother.
Hamna.
Brother, utakuwa umekosea.
Shemeji, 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 shemeji
Unabisha ndivyo? Unabisha nakwambia.
Brother, utakuwa
basi.
Nitakutoa shingo.
umekosea brother.
Nakutoa shingo nakwambia.
Utakuwa umekosea brother, utakuwa sio huyu.
Tulia, kuna lilizi analo, fungua.
Subiri.
Hamna.
Subiri.
Hamna. Sasa
Tulia Chuga, wewe leo kitu chochote mimi ndo naelewa.
Huyu ni jirani hana shida.
Konki, mganga Konki kasema kila kitu.
Achia.
Huyu analilizi huyu.
Achia, achia.
jamani, jamani.
Hana irizi.
Achia.
Fungua.
Achia.
Shemeji.
Achia. Umeona? Umeona?
Jinga wewe.
Umeona mambo yake? Umeona mambo yake?
Mama nani jamani?
Umeona?
Sikiliza wewe mshenzi wewe.
Umeona brother?
Kumbe ni mchawi hivyo aisee.
Huyu ni mdogo wangu, umeshanielewa?
Kila siku anakuja kumwona mgonjwa
Umeona mambo yake?
Yaani anamlogea rafiki yangu aisee.
asubuhi, mchana, jioni. Ndo mambo yako haya?
Ha! Ha!
Cheki macho yake.
Wifi.
Wabi.
Oya, Chuga, huyu
Bi.
Jamani.
tunaondoka naye mzima mzima.
Ah, huyu tunaondoka naye kweli aisee.
Huyu tunaondoka naye mzima mzima.
Ha! Yaani tunaondoka naye kabisa huyu.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Yaani huyu.
Nyanyuka.
Toa nyanyuke, nyanyuke nini?
Nyanyuka.
Yaani tunaondoka naye huyu.
Twende.
Nyanyuka.
Shika, twende, twende.
Nyanyuka.
Yaani tunaondoka naye huyu. Yaani wewe unaweza kunogea rafiki yetu.
Twende, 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 twende.
Hatutaki wachawi mtaani kwetu. Hatutaki wachawi mtaani kwetu. Yaani wewe unataka kuelewa.